How are you, my good people? Welcome to NELLY TV. My people, if you have not subscribed to NELLY TV, my people, subscribe, comment, like the video and share. So my people, mambo ni mbaya. Tunafikiria kesho tukiamuka tutapata at least ka headline kazuri, yani ionekane kama mambo inaenda kuwa mzuri. Lakini the more tuna siku zinaenda, the more tunasonga, ndio vile mambo inakuwa mbaya, mbaya, mbaya zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Na kwa studio Senior Dave alikuwa live jana. Na mimi huwa nashangaa sana. Kwa nini kwa studio Senior Dave mtu asikie tunachangia mtu fulani? Mtu anakuja tu anasema mimi ni mama huyo mtu. Mimi ni dada huyo mtu. Mimi ni ndugu ya huyo mtu. Nataka mchange tupeleke pesa. Na kumbe ni mkora. Sijaijua ni kwa nini. Tukiangalia videos za Senior Dave zote wenye wanakujanga live wakati wanachanga pesa, hakuna mtu anakuanga halali hapo. Kila mtu tu ni gaidi. Mama wa jana live mmeona ati ni Mama Ndolo. Kumbe si Mama Ndolo, wamegindamu Mama Ndolo, wanataka juu Mama Ndolo alikuwa na deni yao ya chama 50K, so wanataka Senior Dave wachange wapate hiyo 40K, huyu mama achukue aende naye. Eh? And then Senior Dave una trust mgeni tu kwa studio yako. Kumbuka nilisikia kwa kamera ukisema uko na mtu ako na namba ya mama Ndolo. So uombe namba. Unaomba namba mtu, unaomba sasa watu ni wasaliti. Sasa ni usaliti uko everywhere. Unaomba mtu namba ya Mama Ndolo, then ona vile wamekufanyia. Kama huyu mama angekuwa na chemical, unajua sijui nini ingefanyika. Maana ulichukua time naye pale. Kitu ya kwanza mtu akikuja kwa ofisi yako, sanitize, ukae free. Sanitize first. That's the first rule. Sanitization. First rule. Mkae kama mko sawa wenyewe wote. No doubting. Amekuja, hey, ni Mama Ndolo, yes. Bring your phone. Sasa ni werevu, wamekuwa werevu sana. Mtu vile wanachat WhatsApp, vile wanafanya mambo yao kwa simu hizi za smartphone. Sasa hivi wamekuwa werevu, wako sasa na masimu ndogo ndogo hizi tool tool. Hizi mulika mwizi ndio zinakuja nazo kwa studio ya Senior Dave, kwa sababu wanajua Senior Dave wana sanitize. So watapata na messages. So what they do, sasa hivi wanachukua simu za mulika mwizi ndio wanataka nini? Kutumia. Whereby Senior Dave ikianza kuangalia hizo simu hakuna anything. Kumbe mambo mbaya iko kwa hizo simu zao za smartphone. Eh? Ile simu ya huyo mama, hiyo tool tool, hiyo mulika mwizi. Kuna kitu ilikuwa hapo, messages za M-Pesa. Kulikuwa na Equity. Nikakuja nikaanza kujiuliza Equity inapatikana aje kwa tool tool? Equity inapatikana aje kwa simu ya mulika mwizi? Nikajua this jamaa, huyo mama anatumiwa pesa kwa hii simu na ile kubwa hiyo smartphone ndio communication iko. You see what ended up? Na Senior Dave amemtrust hadi unapea mtu simu yako, unapea mtu simu yako, anza kuchanga. Then mtu anaanza changa changa changa, fulani mia, asante fulani mia. Hey! Senior Dave, be keen. Wacha hiyo maneno. Wacha hiyo maneno. Sasa kila mtu anaingia studio yako ako tu na chemical, anataka kumaliza. Ako na chemical, anataka kumaliza. Be careful. Penda maisha yako Senior Dave. Penda maisha yako. Stick on this rule. You come into my first office, first thing we sanitize. Hiyo kama hataki aende. Ako kwako, wewe ndio unalipa hapo rent. Kama hataki usanitize, let him go. Let him go. Wacha waende. Wacha waende. Usikubali mtu kukalisha hapo na hataki kumpeana simu usanitize. Kwani anaficha nini? Amekuja kumaliza. And then the other thing, wakati mafans waliboeka sana na sana na sana, hata mimi hapa nikaboeka. Imagine Senior Dave amekuja online, amekuja live, Anachangia Ndolo 40K, twende tu wamtoe, si ndio? Senior Dave ako haraka. He's not patient. Havumilii. Sisi hapa mafans mtu we, unajua mtu unapiganga mahesabu, nikimpea hii 100 nitabaki na pesa ngapi, kesho niende ninunue breakfast nini nini. Mtu lazima ajipake kwanza. So tunachanga, hey, my people, tunachanga. Senior Dave ndio huyo tycoon. Hello, amkopeshe loan. Tycoon anataka tena loan ingine, na kumbuka hajamaliza the first loan. Hata hizi apps za simu apps zenye ziko kwa simu zinakopeshanga loans, lazima umalize ndio upewe loan ingine. Kumbuka huyo tycoon mwenye unahitaji loan kwake alituma mama na huyo kijana mwenye alikuwa gaidi, aliwatuma kwa ofisi yako wakuwekee dawa upumbazike, ukose kujielewa, so that gari iwabakie. Wachukue gari yako. Still unaita adui yako akopeshe tena loan nyingine, na anakwambia, unaongea na yeye na unasikia anakutishia. Anakwambia amekutafuta mara mingi sana na hana uzuri na wewe. Senior Dave, be keen. Hana, huyu mjamaa hana uzuri na wewe. Anakwambia ukitaka loan kesho uende na uende na nini? Gari. My people. Senior Dave kama anahitaji loan aende, but aende na gari. Meaning what? Atamnyang'anya gari na hatampea loan. Maana hajamaliza the first loan, hajamaliza. So atachukua gari, atagwamilia hiyo gari. Maana ako na logbook. Yeye hana shida, ako na logbook. Akichukua gari, hakuna venye Senior Dave atampeleka, maana ako na logbook na walielewana. They agreed, they signed. So Senior Dave, unajua huyu mtu ni adui, still una communicate na yeye. Whereby ilifaa tu ufanye nini? Ukipata pesa yake, mpee kwa upole na umuondokee. Muondokee, hawa si watu wazuri. Kwanza huyu jamaa kuconnect na hii kampuni yenye inasumbua hii. Hii mission inasumbua Bravo hii. Wako kampuni moja. Wako kampuni moja. Hawa ni watu wa Illuminati. Wamejaza mapete kwa mikono, zii zinafanya nini kwa mikono? Spiritually, kama uko spiritual, unaangalianga tu mtu hivi, roho inakataa, inakataa kabisa. Roho inakataa. Roho inakataa. Hata mlienda kwake mliona. Mtu anakutishia. Still unaenda kwake nipe. Senior, don't do that. Kama unapenda maisha yako, please usiende huko. And then kitu inafanya, wacha nikwambie Senior Dave. Kitu yenye inaweza fanya, unajua wewe ni mtu wa Mungu. Na hao watu wenye unadili nao ni watu wanaabudu shetani. Wako kwa madhabahu ya Illuminati, wanaabudu shetani. Pesa zao zinatoka kule. Wanaua watu. Huyu tycoon mwenye unakopa hii pesa, haujui ni nani alishindwa kulipa shamba na akamnyang'anya by force. Maana unampea shamba na anakaa na land title, wewe unaenda na hiyo loan. Ukikosa kulipa loan, shamba inakujiwa, inakuwa yake. Hivyo ndivyo wanapata pesa. Na hii kupata hivyo pesa kwa hiyo njia, si njia, si kitu mzuri. Sio njia halali. Si njia halali hata kidogo. Kama vile gari wewe ndio hii. Uko na loan. Wako na logbook. Waikunyang'anya loan, hiyo gari. Na hiyo gari haiwezi tosha hiyo pesa yao 300K. Haiwezi tosha. Meaning what? Wamekunyanyasa. Gari yako itaenda. Na pia kuna vitu vingine wanafanya, hizi pesa wanapata, kuna vitu vingine wanafanya, hujui wanaibia watu aje, kiaje. Sikia wako na madawa wanakuwekea, unapumbazika, wanachukua chenye uko nacho. Hiyo pia sio pesa halali. Si pesa halali, Senior Dave. And the moment mbona wasikupee pesa mkononi? The moment wanakuweka hiyo pesa kwa simu yako, hiyo pesa unachukua, hao watu si wa Mungu, si waabudu Mungu, wanaabudu miungu. Ni watu wanaabudu miungu. Wewe unaabudu Mungu wako aliyekuumba. The moment wanakutumia pesa yako kwa hiyo pesa yako kwa M-Pesa, na wewe pia hiyo M-Pesa unatumia kuweka pesa yako, unachanganya pesa za watu wa giza na pesa zako zenye unapata kihalali.
The moment unaweka pesa zako pamoja na zile za watu unachanganya, utaona pesa. Hautakuwa na pesa, hata ukipata huwezi kaa na pesa. In fact utakuwa unaenda tu madeni, madeni, madeni. Tena utakuanga na roho ya kukopa maloni. Unataka tu ukiona loan, pesa mtu amekwambia loan, unakimbia. Yaani wanakusukumia maroho ya kukopa. Maroho ya kuenda kwa maloni. Yaani ndio watakusukumia kabisa. Yaani kila kitu watataka ukuwe unafanya nini? Ukuwe tu unakopa. Mkopo tu. Ukienda huku alikopa, ukienda ushika hapa alikopa, ukienda huku nyuma alikopa, ukienda kule alienda kwa hiyo duka akakopa, ukikuja huku alikopa. Hivyo ndivyo hivi vitu zinaendaga kama hujui. Sometimes kwa mtu anaweza kuwa anajiuliza, mbona nikishika pesa kwa mfuko haikaangi na nikishika pesa inatoka tena, unapata niko kwa deni. Why? That's the reason. Huwezi changanya Mungu na watu wa giza na vitu za giza. Huwezi. Umepata pesa kwa njia halali, huyu naye ameua mtu, ametoa kidney, pesa yake unachukua, yako unachukua, unachanganya. You have mixed yourself up. So be keen. Wachana na maneno ya maloni. Uko na still hujalipa hiyo loan. Wachana na maneno ya loan. Mungu atatengeneza njia. Unajua Senior Dave ajui, yani sijui anaogopa watu kuchanga pesa, sijui anaogopa, sijui shida iko wapi. Kuja online Senior Dave, chukua simu hivi, changa, angalia messages za watu wana type. Shida pia hausomi messages zile. Maana watu wanaandika message cha hausomi. You talk more than communicating with fans. Maana hawa fans, bila hawa fans wewe huwezi kuwa hapo. Inagharimika hawa fans ndio ufanye nini ukae hapo. Wasikize. Walikuwa wanakuambia mama ni gaidi na wewe hadi unapea huyo mama simu kwa mkono anaanza kuchanga pesa. Now see. Your fans were right. Mafans wako walikuwa sawa. Walikuwa wanakuambia ukweli. Kama angekuwa mtu kupigia simu, hata wewe hiyo pesa ungepea huyo mama. Ungetoa ndolo nini? Haungekuwa na pesa kwenda kutoa ndolo, ungepea huyo mama. Kama mtu angekupigia simu, walai huyo mama angeenda na hiyo pesa. So Senior Dave, you love your life. Unapenda maisha yako? Be keen. Achana na tycoon. Tycoon mtafutie pesa yako unawe kwa hiyo maneno ya tycoon. Huyo ni mtu mbaya kabisa. Tycoon is a no go zone. Toka kwa huyo mtu. Mtu ambaye anataka kuua uzu, ama anataka kufanya ukae zuzu. Is not your friend. Unadili na mtu mwenye kundi moja na wao watu wenye nakusumbua. Too bad. Too bad. Tunakupenda Senior Dave, but pia wewe itabidi uangalie wao watu wenye unakaa nao. Saa hii tuna make kitu online ati nauza nauza. Adui ndiye anakuja kuuza. Adui ndiye anakuja kuuza ndio ajue vile atakuangamiza. Stop it. Stop it, Senior Dave. Stop kabisa. Kuja, wacha kuambia mafans ati namba iko kwa hapo kwa screen. No. Hata ni kama unaambia mtoto hii chakula nimeweka hapa utakula na uondoke uende. Umeacha hapo mtoto, umeacha chakula. Ukitambo urudi penye umeenda, utapata hiyo chakula iko tu hapo. Mtoto hajakula. Maana kama ungekuwa hapo umwambie ebu weka hii kwa mdomo, utaona akikula. So iko hivi, unakuja unaanza Lilian 300, fulani 340, Nelly 100, hivyo. Kuna watu mafans wengine hapa hawajaisikia hata jina hii kitu online. Hawajaisikia jina yake kitu kwa platform yoyote. The more you call their names, the more they wanapata morale. They get morale. Yani wanajikaza. So utasikia tu mtu mwingine atasema nimeongeza 30, nimeongeza 50, nimeongeza 100. Hivyo ndivyo wanachanga pesa. Unachanga, shika simu. Rudia ile namba kwa screen. Namba ni 07 bla bla bla. Changa, ita jina ukienda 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 hivyo hivyo hivyo. Kama ungekuwa unawatch Stano ndio ungejua vile wanachanga pesa. Wewe unaogopa, sijui unaogopa mafans, sijui unaogopa tutasema unaomba sana, hatujui. Wewe ndio unajua. So my people, Mimi chenye naweza waomba tu, mnajua kitu ikishatendeka imetendeka, huwezi tena kirudisha ati kuje kuwa kizuri vile unataka. No, mama alikuja na nia mbaya na ikatendeka na imeisha. Tunafuata kitu yenye inaendelea, yenye inakuja. Tunakaa tunangojea kitu ingine, maana ile yenye tulikuwa tunaona imeisha hivyo. Hauwezi toka hapa uende ubadilishe. Ilikuwa hivyo na ikaisha. So my people, chenye nawaomba tu, let us pray. Tuombee Senior Dave, tuombee DCI Frederick, maana huyu OCS na Kibet, yaani Mungu utulinde tu, maana tunaelekea pabaya. Penye tumefika ni pabaya kabisa kabisa, hakuna amani, hakuna amani. Oh my people, too sad, too sad, too bad. Bye bye. Subscribe to NELLY TV. Thanks for tuning in. Bye bye.